Assalamu alaikum. Hi everyone. Karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mgeni, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare na marafiki. Na pia usisahau kubofya kengele hapo kando ili uwe wa kwanza kuona video yangu yoyote nitakayoposti. Na leo nimeweza kuwaletea jinsi ya kutengeneza juisi tamu ya melon kwa njia rahisi sana ukiwa nyumbani. Natumai mtafurahia hii recipe. Na mahitaji ambayo tunatakiwa kuwa nayo ni embe tatu, nimemenya na kuzikata vipande vidogo vidogo. Nimetumia rose water, ndimu moja sijaimenya, nimekatakata vipande na maganda yake. Melon moja nimelimenya na kulitoa tumba zake za ndani, tangawizi kijiko kimoja na sukari robo. Nitachukua blender kisha nitaweka melon zote mpaka ziishe. Baada ya kumaliza kuweka melon, nitachukua tangawizi kijiko kimoja, nitaweka ndani, nitachanganya na melon. Baada ya kuweka tangawizi, nitachukua ndimu. Juisi hii inapendeza katika kuweka ndimu. Kama ndimu zako zina tunda ndani, zitoe ili isiweke uchungu. Utasagia na majani yake hivyo hivyo, inaleta testa nzuri sana. Baada ya kuweka ndimu, nitachukua embe, nitaweka kiasi, kisha nitachukua sukari robo, nitaweka na maji ml 500. Nitachukua mfuniko, nitafunga jagi langu, nitaweka pembeni, kisha nitachukua mashine, nitachukua jagi na kuweka na kufunga kisha na kusaga. Hakikisha unaposaga mchanganyiko wako umesagika na umekuwa laini ili uwe rahisi katika kuchuja, ichujike vizuri, isiwe na vitu vitu vidogo vidogo. Yaani hakikisha kwamba umeisaga imesagika vizuri. Baada ya kumaliza kusaga, nitazima mashine yangu, kisha nitatoa jagi langu na kisha nitaweka jagi pembeni. Nitachukua bakuli na chujio ili nipate kuchuja juisi yangu. Unaweza usiweke sukari ndani katika kusaga, ukasagia tu na maji kawaida, kisha baadaye ukaweka tena katika jagi na sukari ukapata kusaga. Ila kwa mimi napenda kusagia vitu vyote moja kwa moja, kwangu mimi inakuwa ni nafuu na wepesi zaidi. Nitachuja juisi yangu mpaka iishe yote. Baada ya awamu ya kwanza kuisha, nitachukua embe lile ambalo limebakia vipande pande, nitaweka katika jagi na maji kiasi, kisha nitaendelea kuchuja mpaka nimalize mchanganyiko wangu wote kama ambavyo mnaona katika video. Unao uwezo kutumia kijiko katika kutoa huo mchanganyiko. Hilo rojo linaonekana ni zito sana, unaweza ukadilute na maji ili kupata size ya juisi ambayo mwenyewe unahitaji. Kama unapenda juisi nzito, basi utaacha hivyo hivyo iwe tu ni nzito. Kama hupendi, utaongezea na kitu kingine. Hii juisi ni tamu sana. Pendelea kutengeneza nyumbani kwako juisi za matunda, ni nzuri kiafya. Usipendelee kutumia juisi za madukani sababu zina chemical na hujui jinsi gani ambavyo zimeandaliwa. Baada ya hapo, nitachukua sasa lile embe ambalo tayari nimelisaga na lenyewe pia nitaliweka katika chujio na kulichuja kama hivyo ambavyo mnaona.
Juisi yangu imeanza kuwa nzuri, tayari ina sukari ndani. Ukiweka sukari ndani, juisi inakuwa ni tamu sana kuliko sukari ambayo umekuja kuongezea kwa juu, inakuwa ni vigumu sana kuyeyuka kwa haraka kuliko kusagia. Baada ya kumaliza kuchuja juisi yangu, nitachukua maji kidogo, nitaongezea. Juisi yangu ni nzito sana. Kisha nitachukua rose water, unaweza ukatumia arki ya vanilla ama arki ya embe, ni wewe mwenyewe jinsi ambavyo utataka juisi yako iwe na harufu gani. Ila mimi napenda harufu ya marashi, ni nzuri, inanukia vizuri. Nitaweka kifuniko kimoja, kisha nitaichanganya tena vizuri ichanganyike. Baada ya kumaliza kuchanganya, nitachukua glasi zangu mbili na jagi, kisha nitamimina mchanganyiko wangu katika glasi. Hapo unao uwezo kutumia ice cube ili kuleta ubaridi kama umetumia maji ya kawaida, lakini kama umetumia maji ya baridi haina haja ya kuweka ice cube sababu tayari juisi yako itakuwa ni baridi. Pia una uwezo baada ya kuweka katika jagi ukaweka katika friji ili ipate kuwa baridi zaidi ya hapo ambapo ipo awali. Nitamimina taratibu juisi yangu katika glasi zote mbili kutokana na idadi ya watu ambao niko nao. Kama una idadi ya watu zaidi ya watatu, wanne, basi utatumia glasi za size pia katika kuhifadhia juisi yako kwa ajili ya kuserve mezani. Baada ya hapo ndo nitamimina juisi yangu katika jagi na kuserve kama hivyo ambavyo mnaona. Video kidogo ilikatika wakati naweka juisi katika jagi. Natumaini mtaipenda hii recipe na mtaijaribu. Ni nzuri kwa watoto, hata kwa watu wazima, wazee, ni nzuri sana. Inasafisha vitu vingi sana mwilini mwetu. Tutaonana tena katika video zijazo. Nawapenda sana. Bye bye.